Tanzania imeshiriki jukwaa la 8 la dunia la kupunguza madhara ya mataifa lenye jukumu muhimu katika kuhamasisha na kukuza ushirikiano kati ya serikali na wadau wa mfumo wa Umoja wa Mataifa ili kuharakisha utekelezaji wa hatua za kupunguza madhara ya maafa. Akizungumza wakati wa mkutano huo unaoendelea mjini Geneva nchini Uswizi kuanzia tarehe 2 hadi 6 Juni 2025, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu Dr. Jimmy Yonazi amesema kuwa jukwaa hilo ni chombo cha kutathmini, kujadili maendeleo ya utekelezaji na kuimarisha masuala ya usimamizi wa maafa kimataifa kupitia makubaliano ya hiari ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ambayo yameridhiwa na makubaliano ya hiari ya kimataifa. Ameongeza kuwa matokeo ya jukwaa hilo yanatumika katika kutoa mwelekeo wa masuala ya usimamizi wa maafa katika maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Baraza la Umoja wa Mataifa la Kiuchumi na Kijamii na Jukwaa Kuu la Kisiasa la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo endelevu. Dr. Yonazi ameeleza kuwa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupunguza madhara ya maafa imepewa jukumu la kuandaa jukwaa la dunia na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, jukwaa ambalo hufanyika kila baada ya miaka miwili, ambapo tangu mwaka 2007 limefanyika mara 7.